Kuna kauli nyingi nilikuwa nikizisikia, da, wanaume wa Ulaya mabaili. Eh, hivi nimeamini ndio maana mabaili, wala hata msiwalaumu. Yaani mwanaume wa Ulaya usimlaumu eti ni bahili, wallahi nawaambieni tu ukweli. Yaani kila mtu maisha anayopitia humu ndani acha anajua mwenyewe. Hela unaipata, lakini unaipata hapa imechimbika, afu umekaa zako tu sehemu moja, nitumie euro 200, nitumie euro 300, nitumie euro 50. Yaani unaona tu kama simple. Akikwambia nakutumia 50, ah, 50 hela gani hiyo? Wewe ujue anaipataje? Mtu anaamka saa 11 alfajiri, saa 10, yaani anakimbizana na baridi, yaani baridi, unajua baridi, yaani kama vile, yaani mfano hapa, yaani si nikwambieje, tunaishi ndani ya friji, tena sio friji la kawaida, kwenye freezer lile tunaishi ndani ya freezer, ni baridi kwenda mbele. Afu mtu akutumia euro 50 unachukua unachukulia poa. Yuko Ulaya bwana, yaani kuna watu wako Ulaya kama vile wako Afrika. Wallahi, yani kuna watu wana maisha magumu mpaka unaonea huruma. Ndio maana kuna wengine kaka zetu, dada zetu, unaweza usiwaonage hata nyumbani kwao, unasema ni shangazi yangu, dadangu aliendaga Ulaya miaka isiyojulikana. Wallahi hata simu. Watu wengine huku ni wasazi, yani kuna unaweza kutana nao ni umachizi, wako busy na maisha, yani usimwambie cha ndugu wala nini, anakimbizana na huduma za nyumbani kwake, kulipia faktari ya nyumbani kwake, kulipia umeme, kulipia nyumba, hana mpango hata kumjua ndugu yake. Wengine kabisa ni machizi wanaokota makopo kwa kuchanganyikiwa na maisha. Nafikiri mchezo, ukiona una ndugu anakutumia euro 50 20, wallahi mshukuru Mungu, muombee neema, maana yake maisha yalikuwa ni magumu. Eh,